Tuendelea na sehemu ya tatu ya simulizi ya mwanadada Pamela. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuona Pamela alienda kuomba ushauri kwa rafiki yake kipenzi ambaye yeye anamuita Datedi. Datedi alimshauri kwamba wakapime kwanza kwa ajili ya kupata uhakika kama Pamela ni mjamzito au la. Na Datedi alimwacha Pamela nyumbani kwake, yeye akaelekea duka la dawa kwa ajili ya kwenda kununua kipimo cha mimba. Basi tuendelee na sehemu ya tatu. Nikiwa pale na hali ya wasiwasi, dada aliingia. Akanambia nenda chooni. Pita hapo, nenda kakojoe mdogo wangu. Nikamwambia naogopa sana. Naogopa mwenzako mimi. Dada alinihurumia. Akanambia usiogope. Mimi naamini kabisa kwamba huna mimba mdogo wangu. Haiwezekani kabisa kuwa hivyo. Nikamtazama tu rafiki yangu, kisha taratibu nilianza kutembea kuelekea chooni. Mimba, mimba, mimba. Ukiona mtu anatafuta mimba, msikilizaji, muombe tu kwa Mungu amjalie na usimseme vibaya. Mimba ikiingia ambavyo huhitaji, unaweza ukachanganyikiwa kabisa. Mimi ni kweli kwamba naitamani sana mimba leo kesho, lakini sio mimba hii. Hii mimba ina walakini na lazima itakuwa ni ya pancreas. Na hata huyo kijana akitokea akaniona nina mimba wakati huu, kwa kweli ni lazima atanisumbua zaidi. Namuomba sana Mungu isiwe hivyo. Nilienda kukojoa, nikawa naogopa sana kuweka kipimo. Nikamwambia Datedi njoo. Dada alikuja mpaka pale chooni, nikampa kile kipimo. Afu mimi nikafumba macho yangu, machozi yakiwa yananitoka. Nilikuwa nalia nikiomba Mungu kwa imani zaidi. Natamani muujiza kama bado upo unitokee na mimi ili nisiwe na mimba. Nikiwa nimefumba macho nilisikia dada ananiita kwa sauti ya kukata tamaa sana. Pamela, Pamela mdogo wangu. Nilifungua macho yangu na kumtazama Datedi usoni. Nikamuuliza nina mimba dada? Niambie nina mimba. Yule dada alinipatia kipimo changu. Mikono yangu ilikuwa inatetemeka sana. Kila nikikumbuka huu wakati, msikilizaji, machozi huwa yananishuka sana. Nilikuwa natetemeka vibaya mno. Nilikitazama hiki kipimo na kilikuwa na mistari miwili. Tena imekoza mno. Sio kwamba sielewi, lakini bado nilimuuliza, Datedi, hii maana yake ni nini? Datedi aliniona namna ambavyo nilikuwa nimechoka na nilivyokuwa natia huruma. Nilimwona pia akifuta machozi. Akanambia, Pamela mdogo wangu, huu sio mwisho, hebu tuzungumze kwanza. Nijikuta naishiwa nguvu. Nilijikuta nachuchumaa chooni na kujikunyata nikilia kwa uchungu sana. Nina mimba ya nje ya ndoa yangu. Nitaweka wapi sura yangu mimi? Nitaweka wapi uso wangu? Mimi ni mwanamke wa aina gani? Aibu gani hii ambayo naenda kuileta kwenye familia yangu? Ndiyo, mamangu ana akili nzuri, lakini hajanilea hivi. Ni mama mzuri sana ambaye alitamani maisha mazuri kwetu. Hii sio mimba ya mume wangu. Nitamtazama vipi yule baba mimi? Nitafanya nini? Datedi aliniinua na kunikumbatia tukilia huko chooni. Kwa kweli hakuwa na neno la kuniambia mimi zaidi ya kunihurumia. Nakumbuka nilifuta machozi na kusema, Datedi, nakuamini sana. Ukiamua kuniua na wewe niue, lakini ili jambo nalijua wewe peke yako. Tafadhali rafiki yangu. Datedi alinitazama, akanambia, Pamela, wewe ni mdogo wangu. Lako ni la kwangu mdogo wangu. Maumivu yako ni ya kwangu. Na kuahidi kukufichia hili jambo. Na kuahidi siri yako nitaenda nao kaburini hata nikifa leo. Nilimkumbatia. Nikamwambia nashukuru sana dada. Kwa sasa sina muda wa kukaa hapa. Naomba tutawasiliana baadaye. Datedi akaniuliza, unaenda wapi sasa mdogo wangu? Nikiwa nalia nikamjibu kwamba naenda kwa mama Pamela, yani kwa mama yangu. Sijui nani mwingine ambaye amepita ambapo napita mimi msikilizaji. Sijui yeye alijinasua vipi. Ila mpaka sasa mimi nina uhakika kwamba wanawake wengine wengi sana wamepitia haya ambayo mimi nayapitia. Lakini mpaka naondoka kwa Datedi naingia kwenye gari, wazo langu kubwa mimi ilikuwa ni kutoa hii mimba ya ushetani kwenye tumbo langu. Sitaki mimba ya kosa ambayo nilisababisha mimi mwenyewe na sitaki kujiletea matatizo kwenye ndoa yangu. Kwa hiyo wazo langu lilikuwa ni kwenda kuitoa mimba moja kwa moja. Sikuwa na fikra zingine zozote zile. Sikutaka kuwaza athari wala kitu chochote kile kuhusu maisha yangu. Nilichokuwa nakiwaza mimi hapa ni heshima ya mume wangu tu. Nilikuwa nawaza ndoa yangu, nilikuwa nawaza heshima yangu na kufuta hii aibu. Usichana wangu wote, maisha yangu yote, sikuwahi kuwaza hata mara moja kwamba Ipo siku mimi nitakuja kutoa mimba. Na hapa ndo nimeelewa wahenga na misemo yao. Usitukane mamba kabla hujavuka mto. Wale oh, usitoe mimba, usifanye hivi, kama usitokuja kutoa mimba. Mimi sijawahi hata kuwaza hili msikilizaji. Lakini nilipofika sasa hivi sina budi. Sina namna. Yaani lazima hii mimba ya Pancras niitoe. Mimi nilienda moja kwa moja mpaka hospitali moja hivi ya private. Sijui hata niliwezaje kupata ujasiri. Nilikutana na daktari mwanamke, nikamuelezea shida yangu. Huyu mama kwa namna yake alijitahidi sana kunishauri kwamba nisitoe mimba. Lakini nilimwambia mama huku nikiwa natokwa machozi. Nikamwambia najua wewe ni mwanamke, unanielewa. Hakuna mwanamke mwenye akili timamu kama za kwangu atataka kutoa mimba ambayo wote tunajua kwamba ni baraka kwake. Mama, nisaidie. Sina namna. Kwa gharama yoyote ile naomba unisaidie tu. Yule mama alitikisa kichwa chake kwa huruma sana. Akavuta koti lake. Basi nikatoka naye mpaka nje ya hospitali. Alifungua pochi yake akanipatia vidonge viwili. Akanambia kimoja ninywe, kingine nikiweke maeneo. Na akaniambia usiku ndio muda mzuri, kama itatokea changamoto yoyote basi niwasiliane naye haraka sana. Lakini maumivu ya tumbo ni kawaida na pedi ni muhimu. Nilimshukuru sana huyu mama. Nilimpatia 100,000 wakati yeye alikuwa anataka shilingi 50,000 tu. Kisha mimi niliwasha gari yangu mpaka nyumbani kwetu. Sio kwa mume wangu, nilienda nyumbani kwa mama yangu. Nilipofika nilimkuta mdogo wangu anafua nguo za mama. Na mama siku hiyo alikuwa amelala zake tu penuni mwa jamvi, hana habari. Mdogo wangu aliponiona alifurahi sana. Akanikimbilia na kunikumbatia. Akaniambia bora dada umekuja, mama yako alikukumbuka sana. Nilikuwa najaribu kutabasamu tu kwa kuforce ili mdogo wangu asije akafikiria vibaya. Nikamuuliza kuhusu hali ya mama. Mdogo wangu alitabasamu. Akaniambia Mungu ni mwema sana. Mungu anasaidia sana dada. Yaani mama akitumia dawa zake vizuri wala hana shida kabisa. Lakini dada, mbona kama umepoa hivi? Nikamwambia niliwakumbuka sana. Nimetoka mission nikaona bora niwapitie. Shemeji yako akipiga mwambie tu kulikuwa na changamoto kaniita nyumbani ili nirudi nyumbani kesho. Sitaki kurudi leo kwa mume wangu. Akaniuliza, au umegombana na shemeji wewe jamani? Nikamwambia hakuna kitu kama hicho mdogo wangu, na hata iwe hivyo siwezi kuiacha nyumba yangu. Kwani kuna ubaya? Kumbuka hapa ni nyumbani kwetu. Akaniambia hapana dada, hakuna ubaya wowote ule. Basi nikamwambia naenda zangu kupumzika baadaye kidogo. Muda ulikuwa umesogea sana, ilikuwa ni mida ya jioni. Nikaingia zangu ndani. Unajua naitazama nyumba yetu mpaka naumia sana. Kila kitu ni mume wangu kakifanya. Anasema hapa ni kwake pia. Kisha mimi hapa ndo nimeona salama kutolea mimba. Machozi yalinitoka sana. Nakumbuka nilimtumia ujumbe mume wangu. Nikamwambia mume wangu naomba unisamehe sana. Ilikuwa ghafla nikaitwa nyumbani na ndo nafika sasa hivi. Naomba nirudi kesho tutazungumza. Mume wangu anavyonijali pale pale alinipigia simu. Akasema mke wangu tatizo ni nini? Nilimsingizia mama yangu. Nikasema si unajua mama tena mume wangu, lakini usijali. Akaniuliza ulitoka na pesa mke wangu au nikufate? Niliumia sana. Nikajikuta nasema usijali. Usijali kabisa mume wangu. Nitakuja tu kesho. Mume wangu alivuta pumzi, akanambia alafu leo nilikutana na yule mfanyakazi mwenzako, Pancras nafikiri. Nilikuwa nimekaa msikilizaji, nikasimama kwanza. Nikamuuliza Pancras, mmekutana wapi? Na ilikuwaje yani? Mume wangu alishangaa sana. Akaniuliza kwani kuna tatizo mke wangu? Mbona umeshtuka hivyo? Nilijishtukia jamani. Nikamwambia hata sipo sawa mume wangu. Aya, niambie umekutana naye wapi? Mume wangu akaniambia kwamba alikuja tu nilipokuwa, akasema kwamba ameniona, akaona sio mbaya kunisalimia. Lakini wakati tunazungumza amekusifia sana kuhusu kazi. Mpaka nimependa mke wangu. Ni kijana mzuri sana. Nimempenda mno, ana heshima sana. Na akanipatia mpaka namba ya simu. Kesho tutaongea vizuri. Wakati mume wangu anaongea hivyo mimi nahisi kujikojolea msikilizaji. Yaani nilikuwa natetemeka vibaya mno. Huyu mjinga anajisogeza mpaka kwa mume wangu. Anataka kufanya nini? Basi niliagana na mume wangu, akanitumia pesa nzuri tu, akiamini kwamba nina tatizo na familia yangu. Lakini sasa hofu ilizidi kuwa kubwa. Kwa nini amtafute mume wangu? Kwa nini abadilishane namba? Anataka kufanya nini kwa mume wangu?
Nilitamani nimpigie yule kijana, lakini niliona kama atakuwa na sababu ya kuniongelesha ujinga. Nikiwa pale nawaza, yule kijana alinipigia simu muda ule ule. Nilitazama tu, nikasonya. Nikasema Mungu nipe uvumilivu mimi. Nifanye nini na huyu mpuuzi? Nikiwa katika ile hali nilisikia hodi. Nilifungua. Alikuwa ni mama yangu. Mama aliponiona alifurahi sana kwa sababu nilipofika muda ule sikuwa nimemsalimia. Alinikumbatia, akasema Mungu akubariki mwanangu, nilikukumbuka sana. Nikamwambia mama umepoa sana, nafurahi kukuona unatabasamu. Alitabasamu afu akanitazama. Nilipata hofu sana kwa sababu mamangu sijui ana nini. Ila yeye huwa anaona vitu ambavyo havionekani. Kama unaumwa anajua kabisa kwamba una shida. Anakuwa anajua lakini hana tiba. Alinitazama sana. Nikamuuliza mama, niambie una tatizo gani? Kwanza alitabasamu. Akaniambia una mimba wewe, si ndio? Ese nilistuka sana. Mamangu alitabasamu, alafu alianza kulia. Nikamshika mama. Nikamuuliza sasa mama unalia nini tena? Mamangu akaniambia najua mwanangu, najua. Nilikuwa naelewa kwamba tayari mama anajua. Nikamwambia tu mama nimekosea. Natumaini kwamba utanielewa. Natamani sana nikuelezee mama, lakini najua kwamba hutakiwi kusikia mambo ya kuumiza. Ila naomba nipumzike, kesho narudi nyumbani kwangu. Mama alinikumbatia tu. Akaniambia mwanangu, Mungu wa mbinguni akuvushe. Niliumia sana, lakini nitafanya nini? Mamangu hana uwezo wa kusikiliza muda mrefu. Na kikipanda natoa siri zote, kwa hiyo siwezi kumuelezea kila kitu. Siwezi kabisa. Niliishia tu kufuta machozi. Na hili ambalo alilijua kwa uwezo wake nikasema kwamba linamtosha na lipo nje ya uwezo wake. Hawezi akanisaidia. Nakumbuka nililala na maumivu sana na mida ya saa 2 nilishtuka. Nilipoamka Datedi alikuwa amenitafuta sana, alikuwa amenipigia sana. Mume wangu pia alikuwa amenipigia. Na pia nikakutana na ujumbe wa Wipo pa baba wangu, Pancras. Alikuwa ameandika, I miss you die, please answer me. Nimekumiss kufa, tafadhali nijibu. Nilisoma ile meseji kisha niliachana naye. Nilimtumia ujumbe tu Datedi na baada ya hapo niliwasiliana na mume wangu. Nikaenda kusaidiana kazi na mdogo wangu huku mamangu akituchekesha na stori zake. Eti nyumba ya jirani yetu ni ya kwake na mume ni wa kwake. Anamshangaa huyo jirani yetu anavyong'ang'ania nyumba na mume wake. Basi mdogo wangu anacheka tu. Akaniambia hizo ndio stori za mama hizo. Basi natamani kucheka msikilizaji, lakini nabaki na tabasamu tu. Nina raha gani mimi ya kucheka? Tulikula pamoja na muda wa kulala nikafanya kama dokta alivyokuwa ameniambia. Nakumbuka sana usiku huu. Nilifanya nikiwa chooni, nikisema Mungu, najua sana kwamba nakukosea. Najua hii ni dhambi. Lakini tazama moyo wangu, sina namna, sina jinsi. Nimekosa na niko hapa kupambania ndoa yangu. Nisaidie Mungu wangu. Nisaidie mimi. Nilifuta machozi yangu na kurudi kulala. Nakumbuka sana. Hii siku nililala nikiwa nasubiria kama ni kufa haya, kama ni kupona sawa, kama ni madhara sawa. Hii hali tuliowahi kuipitia ndo tunaelewa. Kama hujawahi kupita kwenye changamoto kama yangu, hauwezi ukanielewa na unaweza ukasema vyovyote ambavyo unaweza kujisikia wewe. Nilifumba macho yangu nasubiria hukumu yangu. Nafsi ilikuwa inaniuma sana. Hata kusogea kwa Mungu tena nilikuwa naona aibu. Nilikuwa natokwa na machozi. Nakumbuka baada ya masaa 3 nilianza kuumwa na tumbo sasa. Tumbo lilikuwa linaniuma sana. Hapo tayari nina pedi yangu nishavaa. Niliumia mpaka nikachukua simu yangu kumpigia simu Teddy. Ulikuwa ni usiku sana, lakini alipokea. Nilikuwa nalia sana. Nikamwambia nakufa mwenzio, nimetoa, tumbo linaniuma sana. Kama nikifa niombee msamaha kwa mume wangu na familia yangu. Dada alisikitika sana. Akasema Pamela jamani, umeamua haraka sana. Ungesubiri, labda mimba ni ya mume wako. Nilikuwa nalia sana. Nikamwambia hujui kitu wewe. Naomba niache. Nikiamka salama tutazungumza. Nilikata simu na kumwamsha mdogo wangu. Akaniuliza kuna nini dada? Nikamwambia tumbo mdogo wangu. Nakufa mimi nakufa. Tumbo linaniuma sana. Mdogo wangu alitaka kumpigia shemu wake, lakini nikamzuia hilo jambo. Nikaenda zangu chooni. Kiukweli niliona tayari mimba imetoka. Nilifurahi sana huku nalia kwa maumivu, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kusogea maumivu yakawa yanapungua. Nashukuru mdogo wangu alikuwa pamoja na mimi Ingawa hakuwa anaelewa nini ambacho nimekifanya, lakini mimi ndani ya nyumba ya mama yangu nimetoa mimba. Tena sio ya mume wangu. Ni ya mwanaume ambaye anaelekea kuharibu ndoa yangu kabisa. Sikulala, yani nilikuwa nalia tu usiku mzima. Mpaka kuna kucha niko hoi. Nilimpa pesa mdogo wangu akatafute kuku mzuri wa kienyeji na viazi Ulaya ili atengeneze supu tunywe kwa sababu sikuwa na nguvu kabisa. Alifanya hivyo mdogo wangu na niliwasiliana na mume wangu pamoja na Datedi, ambapo alisema kwamba anataka ukirudi uniambie, sitaki kuzungumza kwa simu. Nilielewa. Na mume wangu nilimwambia kwamba nitarudi jioni nyumbani, na yeye alifurahi sana kwa sababu alikuwa ananiambia kila wakati kwamba nimekumisi sana mke wangu, rudi nyumbani. Nimekumisi mke wangu, rudi nyumbani. Hayo ndo alikuwa maneno yake. Na nilikuwa najisikia vibaya sana kwa nilichokifanya, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya kukomboa ndoa yangu tu. Na hapo nilipata nafuu. Kwa sababu nilikuwa nimetoa mimba alafu sio ya mume wangu. Inashangaza, lakini ndo dunia. Nilishinda nimelala tu nyumbani. Nikaamka jioni. Mamangu yeye ni kiguna njia. Kwa hiyo wakati nishajiandaa yeye hakuwepo. Nilimwachia pesa ya kutosha mdogo wangu, nikamtaka awe makini na akitaka chochote asisite. Sikuwa na furaha msikilizaji. Sikuwa sawa kabisa. Lakini nilitakiwa kurudi nyumbani kwangu. Niliingia kwenye gari na safari ilianza. Niliendesha gari taratibu sana na mida ya saa 2 ndo nilifika nyumbani kwangu. Mlinzi akanifungulia geti. Mlinzi alivyonisalimia nikamuuliza mume wangu yuko ndani? Akanijibu kwa heshima sana, ndiyo yupo, amerudi na mgeni sio muda. Nikakubali tu kwa sababu najua kwamba mume wangu ana watu wengi sana. Kwa hiyo sikuwa na shida juu ya hilo. Taratibu nikaanza kuingia ndani. Ile nimefungua tu mlango wa sebleni nakutana uso kwa uso na mume wangu akiwa anacheka sana na Pancras. Subiri kwanza. Sijui hata kama nieleweka msikilizaji. Yaani Pancras amekuwa rafiki wa mume wangu kiasi wanacheka. Nilistuka sana kwa mshangao, yaani mpaka nikaangusha pochi yangu. Sikuweza hata kupiga hatua. Wote wakawa kimya. Mume wangu alisimama na kuniuliza, mke wangu kipenzi, vipi? Mbona unashtuka namna hiyo? Karibu sana nyumbani, karibu mke wangu eh. Nilikuwa nashindwa hata kuzuga mimi jamani. Na vile nasikia kioma ndo kabisa. Nilikuwa najisikia vibaya sana. Nilijifanya na tabasamu, tabasamu la kivivu sana. Huku Pancras yeye akiwa hana shida kabisa. Yaani naona anatabasamu meno yote ya mtu mzima 32 yako nje. Wakati huo mume wangu alikuwa ameinuka kunifuata. Alinifikia na kunikumbatia, kisha aliniokotea pochi yangu. Akasema karibu nyumbani mke wangu. Karibu sana, na kwa bahati nzuri leo tuna mgeni. Nilitabasamu tu. Afu nikaongea kivivu sana. Nikasema karibu sana Pancras. Karibu nyumbani. Pancras bila aibu akanijibu. Akanambia nashukuru sana. Nashukuru sana madam. Najisikia furaha sana. Huna haja ya kunikaribisha, ndo nimefika mimi. Mume wangu alikuwa tu anaonekana ana furaha sana. Alinichukua mpaka chumbani. Tulivyofika huko nikamuuliza mume wangu, amefuata nini hapa huyo? Mume wangu alinitazama. Akanambia nilifikiri una mahusiano mazuri na wenzako kazini mke wangu. Nikamwangalia kwanza mume wangu, nikamwambia mume wangu, kazini ni kazini tu na masuala yangu ya familia ni ya familia. Kiukweli mimi sijapenda. Mume wangu alinikumbatia, akasema nimekuelewa mke wangu. Upo sahihi kabisa. Na kuahidi kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Lakini mbona unaonekana umechoka hivyo? Nikamwambia nimeumwa sana usiku mume wangu, lakini ashukuriwe Mungu kila kitu kiko sawa. Naomba nipumzike kidogo mume wangu. Alinitazama akaniambia sawa mke wangu, lakini naomba ukipata muda njoo sebuleni, mgeni atajisikia vizuri. Nilimwangalia tu mume wangu huku moyoni nikijisemea, laiti kama ungejua upuuzi wa huyo mgeni wako, usingethubutu kukaa naye hata kidogo. Hafai kabisa huyo. Mume wangu alipotoka tu, nilijikuta nazidi kupandwa na hasira kwa ajili ya Pancras. Kama una roho ndogo msikilizaji, unaweza ukafa na presha kwa sababu yake. Kwa sababu anafanya tu mambo ili mradi. Nafsi yangu ilikuwa inateseka sana. Nilikuwa nahangaika mno. Sikuwa vizuri hata kidogo. Kulala nataka, lakini bado nataka kushughulika na huyu mwanaume akae mbali na mimi na mume wangu. Hivi sijui hata kama naeleweka. Mwanaume ambaye umechepuka naye anakuganda na anaanzisha mazoea na mume wako. Hebu fikiria hata wewe jamani. Wanakuwa marafiki kabisa, eh? Wanaweza hata kucheka pamoja, wanafurahi pamoja.
Mume wako anampenda huyo jamaa, anamkubali. Kwa kweli hii hali isikie tu kwangu mimi ambaye nasimulia. Tazama tu kwangu. Nasimulia, lakini hii hali kikawaida inachanganya na kuumiza sana moyo. Ni hali ambayo hutamani kabisa kubaki hapo. Unatamani kuvuka muda wowote. Sasa hivi ninaye mtu angalau ananielewa, rafiki yangu Teddy. Nilichukua simu yangu na kumpigia, akapokea. Niliziba mdomo kidogo ili sauti yangu isiende mbali, huku nikiwa nimeacha uwazi kidogo wa kunifanya nizungumze. Nikamwambia ndo nafika nyumbani dada, lakini huwezi kuamini, nimekuta yule mwanaume yuko na mume wangu anacheka sana. Dada alishtuka sana. Akaniuliza yuko na mumeo? Kivipi yani? Imekuwaje mpaka shemu anamkaribisha nyumbani? Nilivuta pumzi, nikamwambia sijui. Sijui hata wanaongea nini. Dada, nachanganyikiwa mwenzako. Na bado siko vizuri hata kidogo. Nakumbuka yule dada aliniambia kwamba ukisikia shetani mtu ndo huyo sasa. Mbona anakusudi sana, eh? Naona amedhamiria kabisa kukuharibia ndoa yako. Mungu wangu. Yeye ni mpaka anapata hasira mdogo wangu. Sasa mdogo wangu, umemwacha adui na mume wako, badala ukae hapo hapo ili asije kuongea utaila wake. Unafanya nini sasa? Nilivuta pumzi nikamwambia dada, mwenzio sina hata ujasiri. Sina ujasiri kabisa. Huyu dada aliniambia kwamba nenda, nenda haraka. Unataka kuharibia na wewe uko hapo hapo. Nenda kamsikilize anasemaje. Nilikata simu mimi. Nakumbuka nilikaa kitandani na kushikilia tumbo langu. Nilijikuta tu napata hasira mimi nalia tu. Nililia sana. Nilijilaumu sana, nikajuta sana na kujiona mpumbavu mno. Ndugu yangu, kuna adhabu nyingi sana duniani, lakini hii ya majuto usiombe ikukute. Unakuwa huna raha. Kila wakati moyoni ni unajuta tu. Kila muda unajutia. Ndio mimi hapa Pamela. Hata kumuona tu mume wangu nilikuwa naumia sana moyoni. Natamani nipige magoti mbele yake nimuelezee vile ambavyo mimi najisikia, kile ambacho kimetokea. Ila nikikumbuka vile ambavyo anazungumzia mwanamke anayestahili, nikiwaza hivi mwanaume ni wa wapi? Yupi atasikiliza eti mke wake anasema kwamba ameliwa bahati mbaya na mwanaume mwingine? Hapa sasa ndo niliona tofauti kubwa kati ya mwanaume na mwanamke. Na kama hatuwezi kuwa sawa, hatufanani kabisa. Angalau mimi likitokea jambo kama hilo naweza nikamuelewa mume wangu. Lakini mume wangu hawezi akanielewa hata siku moja. Msikilizaji, majuto, majuto, majuto. Majuto yameujaa moyo wangu sana. Nashindwa kuhema, nashindwa kupumua, nashindwa hata kusali, namna mambo yamenikwama mimi kwako. Nahisi uchungu muda wote. Nijifuta machozi yangu na tumbo langu nalo lilikuwa linaniuma balaa. Nikabadili nguo mimi na kutoka. Mume wangu aliponiona tu alifurahi sana. Akasema, mke wangu, njoo tukae hapa. Alinichukua na kuniweka karibu yake na kunikumbatia. Akaniuliza, bado najisikia vibaya mke wangu? Niliitikia tu. Mume wangu akasema, ungepumzika tu mke wangu. Pankra akadakia, akasema pole sana madam. Shida nini tena? Nilimkata jicho. Yaani hata nilimwangalia mpaka aliangalia chini. Nikamwambia ni homa tu. Alitabasamu akaniambia ungeenda tu hospitalini, ungejua shida ni nini kuliko kunywa dawa kiholela holela madam. Mume wangu akasema kabisa, hata mimi naona hilo mke wangu. Kesho nakupeleka hospitali. Basi nikawa tu nimejilaza pembeni ya mume wangu. Mume wangu akawa ananiambia Pancras alikuwa ananisimulia simulizi nzuri sana hapa, ingawaje inaumiza. Sikuwa najali mimi. Basi Mr. akamgeukia Pancras. Akamuuliza kwa hiyo ilikuwaje sasa? Ndio nikasikia Pancras anasema huwezi kuamini kaka. Mpaka kesho, mpaka kesho kutwa hakuna mwanamke nampenda kama yule. Unajua wakati ule nakutana na yule mwanamke, sikuwa najua kama ni mke wa mtu kabisa. Tulifurahi sana usiku wetu. Ulikuwa ni usiku mzuri sana kuwahi kutokea kwenye maisha yangu. Mimi tangu hapo, hata yale mapenzi ambayo tu nilikuwa nayo kawaida yakazidi kuongezeka bro. Nikaanza kutamani sana yule mwanamke awe wa kwangu peke yangu. Msikilizaji, mimi hapo tena nikawa natetemeka sana. Nilikuwa natetemeka. Mbona kama anamsimulia mume wangu kitu ambacho mimi na yeye tulikifanya. Mume wangu akamuuliza, na kwa mwanamke ilikuwa hivyo? Pancras alimtazama mume wangu. Akasema mwanamke ni mawili. Ninachokijua mimi hisia zake zote zipo kwangu. Ananipenda sana kihisia, lakini yule mwanamke hataki tena, anadai kwamba anampenda mume wake na anapambania ndoa yake. Na mimi kumwacha nimejitahidi sana, nimeshindwa bro. Mbaya zaidi ndo nazidi kumpenda.
Kila nikimuona napagawa kabisa kaka. Unajua kitu ambacho kinaniuma zaidi? Mume wangu akauliza, ehe, ni nini hicho? Ndio Pancras akasema, nina hakika kabisa huyu mwanamke ambaye nampenda ana mimba. Tena mimba kwa asilimia zote ni ya kwangu. Lakini mwenzangu nikimuuliza hataki kabisa. Na naona kabisa anataka kuitoa au itakuwa tayari amefanya hivyo. Nafsi inaniuma sana kaka. Siwezi kuvumilia kabisa. Ndio maana nikaona nikufate. Tena pengine wewe unaweza ukanipa ushauri wa maana. Nilijikuta nakohoa msikilizaji. Nilijikuta napaliwa. Hata mume wangu akaniuliza, mke wangu, mbona kama unazidiwa jamani? Twende hospitali basi. Nilijikuta kwa tabu sana namwambia mume wangu nimelala vibaya, mate yamenipalia. Usijali mume wangu, usijali kabisa. Mume wangu akanilaza vizuri. Akasema, kijana, wewe bado ni mdogo sana. Huko nje kuna wanawake wengi sana. Unatakiwa ufahamu kwamba unachezea roho ya mwanaume mwenzako. Unafahamu fika wanaume tulivyo, hatupendi mali zetu kuchezewa. Hapa haijalishi mume wa huyo mwanamke ni tajiri au ni maskini, siku akijua hapatokalika. Mimi ushauri wangu kwako ni uachane na huyo mwanamke haraka sana. Ndoa zina mambo mengi aisee. Roho imeniuma sana. Kwanza sasa inakuwaje mwanamke ana mimba na sio ya ndoa yake, eh? Ina maana huyo mume atalea watoto sio wa kwake. Kumbe haya mambo ni kweli eh? Unajisikiaje bro kuingiza mbegu yako kwenye familia ya watu? Ndio maana majanga hayaishi kila siku. Mi naona tu achana na huyo mwanamke kabisa kabisa yani. Na huyo mwanamke sawa ametenda dhambi, lakini walau anaonyesha kwamba hataki kurudia tena, basi muache apambane na ndoa yake, ila mume wake asijue, maana hapatokalika kabisa. Pancras akamuuliza mume wangu, ina maana bro, kwa mfano ungekuwa ni wewe sasa ni mume wa huyo mwanamke ingekuwaje? Nilipata uoga sana msikilizaji. Nikamsikia mume wangu anasema usirudie tena kuniuliza hilo swali kabisa, kwa sababu kamwe haliwezi kutokea kwangu. Kijana, zingatia heshima na mipaka yako. Nilivuta pumzi kidogo na kuzidi kusogea kwa mume wangu. Ingawa moyoni nilikuwa na hofu sana, lakini kidogo mume wangu ameonyesha ujasiri. Tena aliendelea kusema, tafuta mwanamke mwingine, anza naye maisha kijana. Achana na mke wa mtu, utajipatia laana bure. Pancras alivuta pumzi kwanza. Akasema nashukuru sana kaka, nitajitahidi sana, ingawa sioni mwanamke mwingine zaidi ya huyo na nashindwa kabisa kujikwamua. Mume wangu akasema basi, kwa kuwa unaomba ushauri ukiwa tayari na majibu yako, mimi nakutakia kila la heri kijana. Pancras akaona hapa sasa mume wangu mwenyewe akili hana. Aliamua kuaga. Akasema madam, jitahidi uende hospitali tafadhali. Mimi nikamtazama tu nikasema nashukuru sana Pancras. Nitafanya hivyo. Mpaka Pancras anatoka msikilizaji, mimi niko hoi, yaani nimechoka kabisa. Mume wangu tu ndo alikuwa anasikitika. Akasema mke wangu, unayasikia ya hii dunia? Mke wa mtu katoa utamu kwa mwanaume mwingine na inaonekana mimba anayo. Na mtu kama huyu ukimfanyia kitu kibaya, si ni sawa tu jamani? Huyu mwanaume mwenzangu namuonea huruma sana. Nimtazama mume wangu na kumwambia kwa upole sana. Ina maana mume wangu, huyu mwanamke hapaswi kusikiliza, labda pengine ilikuwa ni bahati mbaya. Mume wangu alicheka kicheko fulani hivi. Akasema wewe, bahati mbaya kuvuana nguo? Yaani mpaka unafanya mapenzi. Tena si unasikia anasema kwamba walifurahia. Huo ni umalaya tu wa mwanamke. Unajua mke wangu, watu wengi sana wanajua kwamba wanaume peke yao ndio malaya kwenye ndoa. Lakini niamini mimi, wanawake ndio wamezidi. Wanawake ndio wamezidi sana. Na mwanamke akifanya umalaya wake, humo ndani shetani mwenyewe anakaa pembeni kushangaa. Tena kama mimi ninavyotamani unibebee mimba leo kesho, badala Mungu atupe sisi mimba, akawapa wapumbavu kama hawa. Mke wangu, siku una mimba sijui nitakuwa na furaha gani. Nikwambie kitu Pamela, mimi namshukuru sana Mungu kwa kunipatia mke mwenye hekima, upendo, uvumilivu, ukarimu na heshima kama wewe. Najivunia sana wewe. Wewe ni mwanamke na nusu. Natamani wanawake wengine wangejifunza kwako utulivu na heshima kwenye ndoa zao kama ulivyo kwangu. Nakupenda mke wangu mzuri. Na naomba uniambie sasa, nyumbani nini kilitokea? Maneno ya mume wangu yalipenya mpaka ndani. Ndani kabisa moyo wangu. Nilijisikia kuumia kuliko kawaida. Laiti mume wangu angejua kwamba huyu anayesema malaya ni mimi huyo huyo ambaye anamsifia, Asingepoteza hata muda wake kunisifia mimi. Sijui angenitupia vitu vyangu nje nirudi nyumbani kwetu. Sielewi. Tena nilijisikia vibaya zaidi mume wangu anavyotamani mtoto pamoja na mimi mke wake. Alafu mimi nimebeba mimba ya nje ya ndoa, mimba ya umalaya kama mume wangu anavyosema. Na nimetoka kuitoa jana tu nyumbani kwetu. Nilikuwa natamani sana kulia kwa maumivu na majuto ndani ya moyo wangu. Nitawezaje kunyamaza mimi wakati kila kitu kipo dhidi yangu na naumia sana. Nafsi yangu inauma mno. Niliita kwa upole, mume wangu. Mume wangu na yeye akaniitikia. Akanambia niambie mke wangu mzuri mzuri. Nikamwambia umeanza hivyo mume wangu. Akaniambia sasa unataka nikuite vipi bebi wangu, au nikuite kama majina matamu matamu? Niambie my sunshine, my moonlight, my tomato baby, my zikaa kama zote jamani. Nikamwambia muone, acha ujinga mume wangu. Akanambia nakupenda sana mke wangu. Niambie sasa. Nikamwambia ni kuhusu tu mama. Jana alikuwa ameharibu vitu vya watu, kwa hiyo ikabidi nikafix tatizo. Mume wangu akaniambia kwa upole sana, au tumrudishe hospitali? Pengine hali yake sio nzuri bado, huenda na dawa anatakiwa kubadilishiwa. Kwa kuwa najua kwamba ule ulikuwa ni uongo, nikamwambia unajua mume wangu, vile wanavyoona hali ya mama yangu basi wanasingizia tu mambo mengine. Nimejaribu kufuatilia sioni ukweli. Lakini kwa kuwa wamesema kwamba ni mama, sina namna. Mume wangu alinitazama, akasema naamini atakaa sawa kabisa. Basi nilitabasamu tu, nikamwambia mume wangu, umeona ninavyokuambia kwamba mambo ya kazini ni kazini, ya nyumbani ni ya nyumbani. Ona huyu Pancras ujinga alionao. Mume wangu akaniambia nimeona mke wangu analilia mke wa mtu. Ni kijana mzuri sana, lakini kwa hapa kwa kweli amenivunja moyo sana. Lakini unafikiri ni mimi basi? Ni yeye ndo ananifatafata sana. Lakini mimi sitompa nafasi tena mke wangu. Na kuahidi hivyo. Hata hivyo nina mambo kibao sana mimi. Sina muda wa kuwa na urafiki na kijana kama yule. Nilimtazama mume wangu na kujikuta namuuliza, afu baby, hivi hatuwezi kuhama hapa jamani? Mume wangu akaniambia unahama vipi nyumba ni ya kwako mke wangu? Ina maana hujapapenda huku? Nikamwambia sio hivyo, lakini hapa sio kwetu. Namna kwetu. Mume wangu akacheka. Akaniambia ukipona vizuri utaenda ukaone ilipofikia. Isingekuwa biashara tungemaliza ili tuhamie nyumbani kwetu mke wangu. Lakini kwa sasa nimesimamisha ujenzi. Nikasikitika sana. Nikamwambia baby jamani. Mume wangu alinibusu akaniambia nakuelewa mke wangu, ndio maana napambana kwa ajili yetu. Aliniambia hivyo kwa upendo sana. Na mume wangu anavyojua kunijali, hii siku alijua kwamba naumwa. Kwa hiyo aliagizia chakula. Tulikula pamoja kwa furaha, tukaingia chumbani, nikalala vizuri. Lakini ilipofika mida ya saa 7 usiku hali yangu ilikuwa mbaya sana. Nilikuwa naumwa sana. Nilimwamsha mume wangu kwanza. Nilikuwa naumwa sana. Nikamwamsha mume wangu ambaye alikuwa ananisaidia kwa upendo sana. Kisha nikamwomba simu nikampigia yule mama dokta. Uzuri alikuwa hospitalini. Kwa hiyo akaniambia nipelekwe haraka. Mume wangu maskini bila kujua anahangaika na mimba ya mwanaume mwingine alinichukua na kunipeleka hospitalini. Nilipokelewa vizuri na kwa bahati nzuri yule mama ndo alianza kunishughulikia. Nilikaa sawa, lakini baada ya muda majibu yalitoka kwamba mimi ni mjamzito. Majibu haya yalinishtua sana, kwamba inawezekana vipi? Ina maana dawa haijafanya kazi au ni nini? Hapo mume wangu alifurahi sana. Lakini huyu mama aliendelea kusema ujauzito wangu una changamoto, umeharibika tumboni, kwa hiyo lazima nisafishwe. Nilifumba macho yangu na kushusha pumzi ndefu sana. Niliona mume wangu akiwa anakosa raha sana. Huyu mama aliendelea kusema poleni sana, Mungu atawafanyia njia. Nilimtazama tu mume wangu maskini mpaka chozi lilikuwa linamtoka, na wakati mimba yenyewe sio ya kwake. Kwa namna huyu baba anavyonipenda mimi, kwa namna anavyonijali na kunitunza, naona kabisa moto wangu wa jehanamu hautakuwa wa kawaida. Utakuwa ni moto mkali sana. Hapaswi kabisa kufanyiwa ambavyo mimi nafanya. Natamani kukuuliza, ungekuwa wewe ni mimi, ungefanya nini? Ungekuwa kwenye hii nafasi yangu, ungevuka vipi? Wengi wanakimbia sana hapa. Lakini ni wazi kila ambacho amekisema mume wangu kwamba mimi ni malaya tu, mpaka navua nguo na ruhusu mwanaume mwingine anapita katikati ya mapaja yangu na nafurahia kabisa, huu ni umalaya tu kwenye ndoa yangu.
Nilikuwa namhurumia sana na najuta sana ndani ya moyo wangu. Mume wangu nilimuona anatokwa na machozi. Nilimhurumia sana, lakini sikuwa na namna zaidi. Nilichukuliwa na kwenda kusafishwa. Nilifanyiwa huduma vizuri huku machozi yakiwa yananitoka. Naumia sana kwa ajili ya mume wangu. Naumia kwa ajili ya ndoa yangu. Napitia haya yote, chanzo ni mimi mwenyewe. Nimemkaribisha shetani ndani ya ndoa yangu. Mimi mwenyewe. Tena nimefungua mlango na kuacha wazi. Nilipomaliza siku hii pale hospitalini nililala na mume wangu akiwa pembeni yangu bila kuchoka maskini. Nakumbuka asubuhi aliambiwa akapumzike kwa sababu mimi bado sikuwa vizuri. Kwanza yale machuma kule kwenye kusafisha sitamani kuyakumbuka. Vile unakwanguliwa kwa kweli naona dunia kama inageukia kwangu. Sitaki kabisa kukikumbuka kile chumba kamwe maishani mwangu. Ndio maana hata sikuwa vizuri kabisa. Nilikuwa najionea tabu tu. Mume wangu baada ya kuondoka pale sikupata hata nafasi ya kuzungumza naye kwa sababu nilichoka sana. Nilibaki na huyu mama. Alinitazama akaniambia pole sana. Kwa nini lakini unafanya hivyo wakati mume wako anaonekana kwamba alitaka sana mtoto? Mimi badala ya kujibu machozi yalinitoka. Nikamtazama huyu mama. Nikamwambia mama, hata mimi natamani sana, lakini sijui kama kuna mtu ambaye atanielewa mimi. Natamani hata ningemuelezea mama yangu pengine angenipa nguvu, lakini nashindwa mimi. Huyu mama alisema kwa upole sana, mimi ni mama, lakini pia mimi ni dokta. Sasa nitazame kama mama, pengine naweza nikakushauri. Nilivuta pumzi na kulia sana. Nikasema sikuwa nimepanga, ilinitokea tu na mwanaume mwingine. Unanielewa mama? Huyu mama alinitazama na kusikitika sana. Akasema nakuelewa mwanangu, pole sana. Nakuelewa vizuri sana. Lakini sasa binti yangu, huwezi kuwa hivi, huwezi kulia hivi kila siku. Nikuulize kitu. Unampenda huyo kijana? Nijikuta natazama pembeni tu huku nashindwa kujibu. Na hapa ndipo huyu mama alisema maneno haya. Labda nikukumbushe kitu binti yangu. Kitu cha kwanza kabisa mara zote huwa ni kizuri, cha kuvutia na kupendeza. Penzi jipya mwanzoni huwa linanoga sana na kukolea utamu. Hii ni kwa sababu tu wote mna hamu na kila mmoja. Lakini muda unavyozidi kwenda mnazoeana na hapo ndo watoto wanakuja. Kila mtu anamuona mwenzake kawaida. Mnaishi ili mradi tu siku zingine ziende kwa sababu mmezoeana. Unakuwa unajua tu kwamba mume haniachi mimi ni wake au mke haniachi mimi ni wake. Na ndo hivyo hivyo, huyu mwanaume unamuona mpya na mzuri sana na unahisia naye sana kwa sababu hamlali pamoja. Hajui ukinuna unakuwaje, hajui kasoro zako wala matatizo yako. Na wewe hujui upande wake kwa sababu mnakutana mkiwa na hamu zenu. Au pengine mnachati mapenzi tu kwa sababu hakuna maisha mengine kati yenu tofauti na mapenzi. Kitu pekee kwenye ndoa tunatakiwa kukifanya, tena haswa ukiona pepo la uzinzi linakunyemelea, ni kuupdate ndoa yako mara kwa mara. Makwazano yapo, kupanda kushuka kupo. Tena hata kwa penzi jipya ukilianzisha na unaweza ukajuta sana. Lakini kila mkikwazana, update ndoa yako. Usitafute suluhu nje ya nyumba yako. Wala usisimulie changamoto za ndoa yako kwa mwanaume mwingine. Unavyojisikia kwa huyo mchepuko, yaani hizo hisia, shika simu mwambie mume wako unavyompenda kuliko huyo ambaye anakuja kukumalizia haja zake na kuondoka zake, kuendelea na maisha yake huko. Kwa sababu nakwambia tu ukweli, hakuna mwanaume ambaye atamtoa mwanamke kwa mwanaume mwingine ili amuoe. Unajua kwa nini nimesema maneno haya mwanangu? Hata mimi nimewahi kufanya makosa kwenye maisha yangu. Penzi la kuiba ni tamu sana. Tena unaweza ukamwona mume wako kama kibamia. Unaweza kumuona mume wako kama hajui mapenzi, unaanza kumdharau kabisa. Kisa penzi la kuchepuka. Lakini madhara yake ni makubwa sana. Unafikiri wewe mwanaume baada ya kupita katikati ya mapaja yako, kuona utupu wako, atakupenda kama mumeo? Umejiuliza ni watu wangapi ambao wanawasimulia kwamba amekulala? Mwanangu, kuwa makini, utaharibu ndoa yako na kupoteza mwanaume wako mzuri. Mwanaume akimvua nguo mwanamke wa mwingine, kifuatacho ni dharau tu kwako, mpaka kwa mume wako. Sijui mengi, lakini mimi mwenzako niliwahi kufanya kosa kama la kwako. Na bahati mbaya mimba sikuweza kuitoa. Lakini nilifanikiwa kuhama mji na mume wangu na mpaka leo hii hajawahi kujua mtoto sio wa kwake. Kwa hiyo njia pekee ya wewe kuwa na amani, kaa mbali na huyo kijana. Na nikukumbushe tu, hajui hata hayo mapenzi huyo. Huyo ni shetani tu. Mapenzi ya kweli yanao mume wako. Amka usingizini binti yangu.
Nitamani nimuulize swali huyu mama, lakini sikuweza kwa sababu muda huo baadhi ya wafanyakazi wenzangu walikuwa pale kuniona. Na kati yao alikuwepo mmoja ambaye kwangu ni kama mdogo wangu tu kazini. Kwa hiyo huyu dokta aliniaga na kutoka. Nilipowaona nilishangaa sana. Nilikuwa najiuliza kwamba wamejua vipi kuhusu mimi kuumwa. Basi niliwapokea na walinipa pole. Na huyu mdogo wangu akaniambia, jamani Madam Pamela, usijali, hivi karibuni Mungu atakujalia mtoto mwingine. Nilimtazama kwanza yule binti. Nikamuuliza mmejuaje kama naumwa, kwa sababu nilishindwa hata kuomba ruhusa. Mdogo wangu huyu wa kazini akaniambia itakuwa ni shemeji kwa sababu sisi tumepewa taarifa kazini. Nilijua lazima atakuwa ni mume wangu tu, hakuna mwingine. Sasa yule mwingine alitoka, nikawa nimebaki na huyu mdogo wangu. Alinitazama kwanza. Akaniambia tukirudi sisi wengine wanakuja. Nikatabasamu tu. Nikamuuliza ina maana wote wanajua? Akaniambia madam, uumwe na watu wasijue. Taarifa ilitumwa kwa group. Hapa kichwani nikaona kabisa kwamba nishaharibu kwa yule kidudu mtu. Nilimtazama huyu msichana nikamuuliza mdogo wangu, vipi uso wako unaonyesha kabisa kwamba hauko sawa? Akanambia acha tu dada, kwa sasa hivi unaumwa sitaki hata kukusumbua. Maana nikamwambia usijali, wewe niambie tu mdogo wangu. Alitabasamu kwanza. Akanambia hutonichamba lakini dada, si ndio? Nikamwambia acha mambo yako bwana. Niambie nini ambacho kinakusumbua. Akanambia nimegombana na mume wangu dada, lakini yeye ndo mkorofi. Nikamuuliza ehe, kakufanya nini tena? Alinitazama akanambia nilikuwa nimekutana na kaka mmoja hivi mtandaoni. Huyu kaka akawa ananijali sana. Tunawasiliana sana, yani mpaka usiku. Hata nikiwa na shida ananitumia hela. Nikajikuta namzoea sana huyu kaka. Nikaanza hata kumuelezea kuhusu ndoa yangu na mambo mengine mengi tu. Kiukweli nilikuwa napata sana amani kuwa na yeye. Na nilikuwa nikitaka chochote natumiwa pesa, tena ya kutosha. Sasa juzi nikamwambia huyu kaka kwamba nataka simu mpya ambayo imetoka. Akaniambia kwamba ataniletea. Nikafurahi sana. Kweli siku ya jana alinunua hiyo simu. Na cha kushangaza aliniletea hiyo simu nyumbani ni mume wangu dada. Kumbe zile message ni mume wangu, kule mtandaoni ni mume wangu, kila kitu ni mume wangu, yani hata ile namba mume wangu alitengeneza nyingine. Kwa hiyo nilikuwa nachati na mume wangu. Nilijisikia mpaka aibu unajua dada, kwa sababu nilivyokuwa nimejiachia, nilivyokuwa namsema, kumbe ndo yeye mwenyewe. Aibu ya juu dada, aibu sana. Amechukia sana, anasema kwamba simpendi, anasema mimi ni malaya. Sasa dada, kwa nini anifanyie hivyo? Majaribio gani haya? Nimechukia sana. Kwa nini anijaribu kama hivi? Kwa nini? Dunia ina vituko sana. Ingawa nilikuwa katikati ya maumivu, lakini nilishindwa kujizuia kucheka msikilizaji. Nilimtazama mdogo wangu. Nikamuuliza lakini wewe si umeolewa? Akanambia si ndio? Nikamuuliza tena, kwa hiyo sasa hapa unaona kwamba kosa ni la nani? Huyu binti akasema si la kwake. Yes, kanioa. Sasa michezo ya hela nani hataki? Michezo ya kudekezwa nani hataki dada? Ungekuwa ungekataa? Ungekataa pesa dada? Asubuhi unatumiwa maneno matamu. Ukiwa na shida unatatuliwa. Si anifanyie hivyo yeye mwenyewe. Kumbe hata simu anaweza kuniletea. Lakini sasa mpaka nichepuke na yeye feki. Atajijua huko huko kama anitaki aniache. Nikacheka sana. Nikajikuta nikisema watoto wa 2000 bwana. Mdogo wangu huyu akacheka. Akasema kwa hiyo dada nimekosea. Nilitazama majuto yangu kwanza. Sikutamani huyu msichana mdogo aharibu ndoa yake nzuri kisa ujinga na upumbavu. Nikamwambia mdogo wangu, ndoa haiko hivyo. Ukweli ni kwamba umekosea. Tena umekosea sana. Kwanza unatakiwa ukae na mume wako, mwambie bebi wangu mimi napenda hivi na hivi, na umwambie kabisa kwamba bebi, mimi nimekosa, lakini naona unatakiwa unifanyie hivi na hivi na usirudie tena kufanya hivi. Mwambie mume wako kwamba unampenda na ulikuwa unajua kwamba ni yeye, ndio maana ulikuwa huru. Mwambie vyovyote tu ili mradi amani irudi ndani. Nakwambia hivi mdogo wangu, kwa sababu ndoa sio kama mahusiano kwamba ukitaka kuwa nayo unakuwa nayo. Ndoa ni ya wachache sana na wachache ndio wanafanikiwa kupata ndoa. Sasa ukitaka kufanikiwa kwenye ndoa usishindane na mwanaume. Kati yenu mmoja anatakiwa kuwa mpole, mjinga na mpumbavu. Achana kabisa na washauri wa mtandaoni. Achana na wazungumzaji wa mtandaoni. Utapoteza ndoa yako mdogo wangu. Sijui ukianza kujiona mzuri tu utapata mwanaume mwingine, sio hivyo. Na kila mwanaume ana changamoto zake.
Shika sana wazazi walichokufundisha. Shika sana dini yako inavyokufundisha. Na mengine angalia mifano ya ndoa nzuri. Ikiwezekana badilisha kabisa marafiki ambao wanakujaza ujinga kichwani kwako. Yule ni mme wako, mpe heshima. Ni kweli kacheza michezo mibaya, lakini wewe pia umecheza michezo mibaya zaidi. Binti alinitazama, akanambia kwa hiyo dada, nimwombe msamaha kwa sababu tumechambana huko nyumbani mpaka sio vizuri. Nikatamani hata kucheka tena, lakini nikamwambia omba msamaha na usirudie tena kurushiana maneno mabaya na mume wako. Mpende na umheshimu jinsi alivyo. Jenga familia, simamia mipango ya familia, kuwa mkarimu na mnyenyekevu. Utaona mume wako atakavyokupenda. Akasema da, kumbe nakosea. Unajua nishapanga na nguo. Basi namtumia ujumbe sasa hivi hapa. Nikawa namtazama anatype huku anaongea. Eti mume wangu kipenzi, nimewaza sana, nimeona nimekosea. I'm sorry baby, naona hata aibu, nisamee mwenzako nakupenda. Afu akaendelea kutype. Basi mimi nikawa namtazama tu usoni anavyofanya mpaka nikajikuta natabasamu tu. Alimaliza akanishika mkono. Akasema Madam Pamela, asante jamani. Ndoa ilikuwa ishavunjika hii. Mara simu ikaita. Eti hajasave hata namba yake. Akanambia anapiga eti. Nikamtazama nikamwambia sasa mbona hujasave namba? Akanambia si nilinuna dada, nilifuta namba yake. Nikamwambia haya pokea sasa. Nenda kaongee kwa heshima kabisa. Usiniangushe. Basi akatoka akawa anaongea na simu. Nakumbuka nilijisikia furaha sana kutatua ugomvi wa ndoa hii. Nilishusha pumzi ambayo ilikuwa imeambatana na machozi kwa sababu ndoa yangu ilikuwa bado moto na aka. Baada ya muda alirudi akiwa na furaha sana. Akasema dada Pamela jamani, asante sana. Huwezi kuamini eti ameniambia kwamba niombe ruhusa kazini, amenimiss. Nitabasamu nikamwambia sasa je, usirudie tena ujinga, sawa? Akanikumbatia akaniambia naomba niwe mdogo wako kweli kweli madam. Sema karibu basi. Basi nikamkumbatia nikamwambia karibu. Na wakati huo rafiki yangu akawa anaingia, Da Teddy. Alipofika alitabasamu, akasema naona mna furaha sana. Nikatabasamu tu na kumtambulisha mdogo wangu huyo wa ofisini kwa Da Teddy. Kisha huyo mdogo wangu akawa ameaga. Wakati anatoka nilimuita na alisimama. Nikamwambia save him please with a nice name. Akatabasamu akasema my husband. Nikamwambia nikajinga sana wewe. Da Teddy akawa anatabasamu. Akasema mcheshi sana, mnaonekana mnaelewana sana. Nikamwambia kadogo changu cha kazini yako. Basi tukacheka tu pale. Da Teddy akaniuliza imekuwaje tena mdogo wangu? Nikamwambia sijui ilitaka kuniua dada, kwa sababu mimi nilijua tayari nimefanikiwa, kumbe ilikuwa bado. Vizuri ni kwamba tuliwahi hospitalini na huyu dokta amenisaidia sana. Roho inaniuma sana kwa sababu mume wangu anahangaika bure maskini. Da Teddy alinitazama akasema nakuelewa sana mdogo wangu. Ingawa ulifanya maamuzi ya haraka sana, ungesubiri hata. Nilimtazama nikamwambia hujui tu ambavyo nateseka wewe. Mwanaume anakuja mpaka nyumbani, mwanaume anapiga story na mume wangu. Sijui unanielewa Da Teddy. Nateseka sana mimi. Tena mume wangu ambavyo hataki kusikia chochote kabisa kuhusu usaliti. Ukisikia ambavyo anasema, natamani ungekuwa unajua vile moyo wangu unahangaika. Yaani natamani ningekuwa gari nikamgonga yule mwanaume afie mbali. Lakini ndio hivyo siwezi, nateseka mimi. Da Teddy akaniambia usilie sasa mdogo wangu. Sasa umewaza nini kinachofuata baada ya hili? Kwanza nilivuta pumzi. Nikamwambia gharama za maisha ya mama yangu ni kubwa sana dada. Nilikuwa napambana kazini walau nisitegemee kila kitu kwa mume wangu. Lakini mpaka hapa nilipofikia, yule mwanaume mpaka ofisini ananifuata. Inabidi niache tu kazi. Sina namna. Naumia sana lakini hizi ndio gharama za upumbavu wangu. Naacha kazi pale, siwezi kuwa huru. Kwanza nikimuona nakuwa nakumbuka tu ile siku. Na sitaki tena kurudia makosa tena. Na yeye ndo anazidi kunisumbua. Bora niache tu kazi dada. Da Teddy alinishangaa sana. Akaniuliza kuacha kazi tena mdogo wangu? Sasa utaishi vipi? Utaweza kuwa kama mimi dada yako? Mpaka pedi nifanye kuomba kwa mume wangu? Wanawake siku hizi ni kupambana. Nilisema kwa maumivu sana kwa sababu kiukweli kazi yangu naipenda sana. Nikasema nakuelewa sana Da Teddy. Sio kwamba mimi napenda haya yote. Najitenga tu mbali na huyu kijana. Nitatafuta tu sehemu nyingine ya kazi. Da Teddy akaniuliza vipi lakini kuhusu shemeji? Umemshirikisha kuhusu hili jambo?
Nikamwambia hapana, bado sijafanya hivyo. Ndio kwanza nawaza hapa, ila lazima nitafanya hivyo. Basi tukawa tunaongea pale simulizi za hapa na pale. Tukiwa hapo na Datedi waliingia wafanyakazi wenzangu wengine. Na wakati ndo wanakaa vizuri aliingia Pancras. Alipofika pale uso wangu ulibadilika sana. Tena yeye ndo alisalimia kwa upendo mno. Akasema, Madam Pamela, unaendeleaje? Nilimtazama Datedi kisha wageni wangu. Nikasema naendelea vizuri. Asanteni sana kwa kuja ndugu zangu. Mungu awabariki. Basi akawa ananipa pole pale huku Pancras macho yake yote akiwa hayatoki kwenye uso wangu. Wakati huo na mume wangu aliingia. Aliwasalimia wageni, akamsalimia Pancras ambaye tayari wameshazoeana, kisha akamsalimia Datedi ambaye tayari wanajuana vizuri. Alafu akaja kwangu. Akanambia, wife, unaendeleaje? Nimwambia naendelea vizuri mume wangu. Tunaweza kurudi nyumbani leo, si ndio? Mume wangu alitabasamu. Uso wake nilikuwa nauona kabisa kwamba hauna furaha, lakini atafanyaje sasa? Akanambia unavyopenda nyumbani sasa. Usijali mke wangu, tutamsikiliza daktari anasema nini kisha tutarudi nyumbani. Mume wangu alinibusu kwenye paji la uso. Basi ukimuona huyo Pancras jinsi alivyokuwa ananitazama. Nakumbuka mume wangu alinipatia simu. Hapa sasa ndo nikakumbuka kwamba nina simu. Hivi msikilizaji, hiyo simu yako umewahi kujiuliza siku ukiumwa ghafla na hayo makando kando yako itakuwaje? Niliogopa sana kama huyu mjinga atakuwa kanitafuta itakuwaje. Nikamsikia mume wangu anasema, nilivyokuwa nakuwaza mke wangu, simu iliita mpaka nikaamua kuizima. Nilivuta pumzi asili kwa sababu najua tu kwamba huyu mpumbavu lazima kapiga sana. Nikasema si ungepokea tu mume wangu jamani. Akaniambia kwa upole kwamba nilivyokuwa nimechanganyikiwa nisingeweza mke wangu. Yaani mpaka wafanyikazi wenzangu walicheka. Baada ya hapo mume wangu alitoka kwenda kufuatilia masuala yangu hapa. Baada ya hapo mume wangu alitoka kwenda kufuatilia masuala yangu hapa. Mimi nikatuma ujumbe kwa Datedi. Umeona balaa hilo dada? Huyo mwanaume huyo mbele yako. Datedi alisoma na kunitazama kwa kushangaa, lakini sikutaka watu wahisi kitu. Alafu hao wageni walianza kuaga. Sasa simu yangu ikawa inaingia message. Na message tupilia mbali zingine, lakini za jamaa zilikuwepo. Tena aliniandikia, kwa hiyo umeamua kutoa mimba yangu, si ndio Pamela? Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini huelewi penzi langu kwako? Nyingine ananiuliza, Pamela, uko wapi? Haya sio makubaliano, au unataka nije nyumbani? Nyingine ananiambia, Pamela usinifanyie hivyo. Nakuomba sana usinifanyie hivyo. Hujui tu unaniumiza namna gani. Ina maana kukupenda hayo ndo majibu? Au unataka nimwambie mumeo? Nilimpa simu Datedi. Datedi akasema huyu ni mpumbavu sana. Kama yeye ni mwanaume anajiweza, mwambie amwambie shemeji. Mshenzi sana huyu. Wakati huo mume wangu akawa anaingia. Akauliza, mshenzi tena? Nani huyu? Mimi nikaogopa sana, nikahisi labda anaweza akawa alisikia lolote. Datedi akamtazama akamwambia, hapana shem. Kuna mtu amenikwaza sana leo, nimechukia sana. Mume wangu alicheka. Akasema maisha mafupi haya shemeji yangu, usiweke makwazo moyoni. Basi rafiki yangu aliona tu aage. Akaniambia tutawasiliana mdogo wangu. Nikaitikia, lakini moyoni mwangu nilikuwa nawaza, vipi kama mume wangu angeona zile message? Yaani kwa mfano sasa asingeamua kuzima simu yangu akaamua kusoma zile message ama kupokea simu. Unahisi nini ambacho kingetokea hapo? Na kiukweli mume wangu hakuwa na furaha kabisa. Nilimtazama nikamwambia najua kwamba unaumia mume wangu, lakini sio kosa letu. Hatukuwa tunajua hili. Laiti ningejua, labda ningejua namna ya kujitunza mume wangu. Nisamee sana. Naamini tutapata tu hivi karibuni. Mume wangu alinitazama, akatabasamu. Akaniambia nimeumia sana mke wangu, lakini nina imani na Mungu atatujalia tena. Hivyo anavyosema kuhusu Mungu sasa ndo anazidi kunichanganya. Namhurumia sana mume wangu. Anateseka sana kwa kitu ambacho sio cha kwake. Alinitazama akaniambia, mke wangu, kazi za watu nimeacha vibaya. Nishaandaa utaratibu wote. Naomba niende kazini mara moja, sitochelewa kurudi. Utaletewa chakula. Mida saa 10 nitakuwa hapa na tutarudi nyumbani pamoja. Ni sawa mke wangu? Nikamwambia nakuelewa mume wangu. Asante kwa kunijali sana. Hata hivyo nahitaji kupumzika sana, sijisikii vizuri.
Nikikumisi nitakupigia. Nakupenda mume wangu. Mume wangu alinibusu kwenye midomo yangu akaniambia nakupenda mke wangu. Baada ya hapo alitoka. Nikabaki mwenyewe. Moyoni mwangu nilikuwa natafakari maisha. Basi nikiwa kitandani nilijisikia kuchoka sana. Niliona ni bora niende zangu bafuni kuoga. Nilikuwa tu chumba ambacho niko mwenyewe kama nyumbani vile. Nilijikongoza mwenyewe taratibu mpaka bafuni. Nilipofika huko nilikaa kwanza kwa sababu kusimama kwangu ilikuwa ni kipengele. Ni choo cha kukaa, kwa hiyo nilikaa kwanza. Niliwaza kwa muda sana. After taratibu nilianza kuvua nguo zangu na kuziweka sehemu nzuri. Nilipomaliza tu nikavuta bomba na kufungulia maji, nikawa najimwagia ili nifanye kidogo nijisikie vizuri sana. Sasa nikiwa naoga nilishtuka sana baada ya kuhisi mlango wa bafuni kama unafunguliwa. Nikasema dokta, naoga. Bado mlango ukawa unasukumwa. Nikaita tena, mume wangu, lakini bado palikuwa kimya. Nilihisi labda sioni vizuri. Haraka nikainuka na kufunga maji, kisha nikavuta nguo. Ile ndio navaa tu. Pancras huyo hapa. Nilitoa macho yangu jamani. Na yeye akawa anatabasamu tu. Akasema hello beautiful. Nilikuwa naumwa kweli, lakini nilishindwa kabisa kujizuia. Nilijikuta napatwa na hasira ya ajabu sana. Nilipata nguvu ghafla. Nikamsogelea, yeye akawa anatabasamu tu. Nilipomfikia aisee, nilimkunja shati lake kwa nguvu sana. Hapo tayari natetemeka. Midomo yangu inacheza kwa hasira sana. Nilikuwa namuuliza hivi, wewe ni nani? Wewe ni nani Pancras? Wewe ni nani aliyekutuma kwangu? Ni nani amekutuma uje kuharibu maisha yangu? Nakuuliza wewe. Wewe ni nani? Yaani hapo tayari nimeanza kumgonga gonga ukutani. Machozi yalikuwa yananitoka sana. Nasikia uchungu usioisha ndani ya kifua changu. Niliinua mkono wangu mmoja na kumnasa vibao vya nguvu. Lakini huyu mwanaume alikuwa anatabasamu tu. Yaani kitu kilikuwa kinanipa hasira zaidi. Na alikuwa ametulia tu, hafanyi kitu chochote. Nilimchukua mpaka kwenye tundu la choo. Tundu la choo kabisa. Nikamuinamisha pale. Nikamwambia leo ndio mwisho wako mpumbavu wewe. Tangu nimekutana na wewe maisha yangu yamekuwa jehanamu. Maisha yangu yamekuwa hayaeleweki. Hivi wewe ni nani? Wewe ni nani ambaye unifanye mimi nishindwe hata kupumua mpumbavu wewe? Nimekuomba mara ngapi ukae mbali na maisha yangu? Mara ngapi nimekunyenyekea mjinga wewe? Sasa leo sijali lolote. Si unataka ndoa yangu ife? Sikia nikwambie, ndoa yangu inapokufa na wewe unakufa au mimi nakufa. Tutakufa mjinga wewe. Hapa sasa akawa ananitoa. Akasema Pamela, please stop this. Mimi nikamwambia kumbe bado hujaumia eh? Hujateseka vizuri mpaka unaongea kizungu mbwa wewe. Nataka uongee kilugha chenu leo, shetani wa dunia wewe. Wewe unajikuta ndo unajua sana mapenzi, shetani wa Tanzania. Sasa utafute wa kwako ndo umpende uchanganyikiwe. Mimi ni mke wa mtu. Mimi ni mke wa mtu mimi. Kaa mbali na mimi. Mlango ulifunguliwa. Hapa sasa ndo akili yangu inarudia. Vipi kama akiwa ni mume wangu huyu? Huyu niliyemkaba bado nilikuwa namsukuma sukuma. Ndo nikasikia sauti ya yule mama dokta. Akasema Pamela, we Pamela. Pamela, nini kinaendelea? Yule mama alifungua mlango haraka. Akakuta namna nilivyokuwa nalia huku nimemkunja kwa hasira huyu mwanaume. Mama alianza kutuachanisha pale. Nilimwachia na kujikuta niko chini chooni nalia sana. Nikasema nimechoka mimi, nimechoka sana, nimechoka. Pancras bado alikuwa amesimama pembeni. Ananiuliza, madam, are you okay? Nilimtazama kwa hasira sana huku nikiwa nalia. Nikasema unasubiri nini hapa? Wewe ndio umeharibu maisha yangu alafu uko hapa unaniuliza upumbavu wako. Naomba uondoke hapa na usirudi tena hapa. Ondoka hapa haraka sana. Pancras alikuwa ananitazama tu. Yule mama daktari alikuwa anamtazama Pancras. Kisha nilisimama huku nikiwa nalia. Tena nililia sana. Nililia sio kidogo. Pancras alitolewa pale na yule mama, kisha alirudi kwangu. Aliponifikia tu nilijikuta napiga magoti nalia sana. Nililia kwa uchungu mno. Huyu mama alininua kwa uchungu, nikamkumbatia kwa nguvu. Nikasema mama, nimekosa mimi. Natamani nifungue moyo wangu uone namna ambavyo najutia. Lakini yule kijana nimeshamueleza kila kitu kuhusu mimi na ndoa yangu. Nimeshamueleza namna ambavyo nampenda mume wangu. Huwezi kuamini haishi kunisumbua. Anakuja mpaka nyumbani, anamfatafata mume wangu, ananitisha sana mama.
Siwezi hata kufumba macho yangu kwa raha. Muda wote nina hofu juu yake. Ni maisha gani haya dada, eh? Mama, ni maisha gani haya? Natamani kufa mimi nikimbie hii aibu. Natamani kufa mimi. Huyu mama aliendelea kunibembeleza kwa upendo sana. Akanishika mkono wangu na taratibu tuliongozana mpaka kitandani. Alinipandisha kwa upendo sana kitandani, alafu alikaa pembeni yangu. Akashika mikono yangu na kuniambia huku akiwa na tabasamu. Akanambia vita ni nyingi sana. Vita zingine sio za kugombana kwa kujibu, sio kwa kutukana wala sio kwa kushikiana bunduki, mapanga wala silaha zingine kali. Ni kweli hatuna haki mbele za Mungu, ni kweli tumekosa sana mbele zake na hatuna mahali ambapo tunaenda. Hakuna kitu ambacho unaweza kukifanya mwanangu bila Mungu kufanyia njia. Unaweza kuona kwamba ni vita ya nyama hii, kumbe una vita kali sana kiroho. Kuna roho mbaya sana ambazo zinakufuatilia hata ukaangukia hapa. Sikia, najua huna nguvu, lakini tulia na Mungu. Mwambie Mungu akupiganie hii vita. Utaniuliza hii dhambi naipeleka vipi mbele za Mungu? Na kukumbusha kwamba Mungu yeye yupo kwa ajili ya wenye dhambi. Yeye anataka wenye dhambi wamjue yeye. Anajua nia ya moyo wako. Tayari anajua unachokitaka, anajua unachokitafuta. Usikubali kupoteza kirahisi namna hiyo. Mungu unaye. Pambania kilicho cha kwako. Pigana mpaka ushinde. Usikubali kuachia Mungu alichokupa. Ni chako. Linda kwa maombi. Sijui umenielewa binti yangu. Naomba pumzika kwanza. Kiukweli sikuwa nimetegemea haya maneno kwa huyu mama kabisa. Nijikuta napata nguvu sana. Nikachukua mkono wake nikamwambia mama, lakini mi pengine sijui kuomba, sijui kuwa karibu na Mungu, sijui hata niseme nini kwake. Nitawezaje mama? Nitawezaje? Alitabasamu vizuri sana. Akaniambia hakuna mtu ambaye hajui kuomba. Hakuna mtu ambaye hajui kuomba kwa baba yake. Sikia binti yangu, unapoomba kitu kwa mtu, si lazima uwe na ukaribu naye, na ndio unakuwa huru kuomba kwake. Nikaitikia kwa kichwa. Na ndio huyu mama alitabasamu. Akanambia basi hata Mungu ndio unatakiwa kuwa karibu naye kwanza. Unakuwaje karibu na Mungu? Kitu cha kwanza kabisa ni kusoma neno lake, ili unapoenda mbele zake unakuwa na uhakika na kile ambacho unaenda kumuomba, kwa sababu yeye ndiye ameahidi kwenye kitabu chake. Soma maandiko matakatifu, kaa mbali na vitu ambavyo havikupi chochote kuhusu Mungu. Sikiliza sana nyimbo za kumsifu na kumwabudu Mungu. Sikiliza sana mahubiri, kisha uanze kuombea kila kilicho cha kwako. Kikubwa kuliko vyote, uwe unaamini kabisa kwamba Mungu anaenda kufanya, Mungu anaenda kutenda, na kutakia ushindi na nakutamkia kushinda. Haijalishi mwisho utakuwaje, lakini ndoa yako ukimpa Mungu haitokufa kamwe. Haijalishi mume wako atasikia wala kuambiwa nini, ndoa yako haitokufa kamwe. Hilo ndo naliona kwako kwa sababu naona majuto yako. Mimi naenda, nilipita tu kukuona, nina wagonjwa wengi sana. Kuna mchungaji na mwalimu alimtaja kwa jina la mwalimu na mchungaji Mwakasege. Basi pale nilipokuwa nimelala ndo nilikuwa nalitaja jina la huyu mchungaji ili nisije kulisahau, walau nipate wapi pa kuanzia. Nilishika simu yangu na lengo langu lilikuwa nitafute mtandaoni kumuhusu huyu mchungaji. Niliposhika simu yangu nilikutana na ujumbe wa Pancras. Aliniambia nisamee sana Pamela. Sikuwa nataka kukuudhi. Najua mpaka sasa hivi hujui kitu kuhusu upendo wangu, lakini nina furaha sana kuona unanipenda sana. Akaweka kile kimoji cha ulimi pembeni kama tamaa hivi. Akasema hayo ndio mapenzi Pamela. Mapenzi ni pamoja na hekaheka, ugomvi, matusi na mwisho wa siku watu hawa hupendana sana. Siwezi kwenda mbali na wewe. Nakupenda ndo maana. Leo na furaha sana kwa sababu nimegundua kwamba unanipenda mno. Unanipenda sana. Hey, say, yani kwanza nilisoma huu ujumbe nikavuta pumzi nikajikuta nasema toka pepo, toka pepo. Yaani nilijikuta nakemea haswa. Sikujibu, badala yake nikafuta ule ujumbe na kuendelea kumtafuta huyo mchungaji na mwalimu. Huyu mama hakuwa amekosea. Nilikutana na masomo mengi sana huko YouTube. Nilijikuta siku hii ndo namsikiliza sana. Kwenye kuomba na mimi nilikuwa naomba, kwenye kusali na mimi nilikuwa nasali sana. Mpaka nikawa nalia. Ah, Ni kweli nateseka sana. Ni kweli najuta sana. Lakini hakuna wakati ambao namshukuru Mungu kama wakati huu. Ndio wakati ambao nilimjua Mungu vizuri sana. Kwa sababu kuanzia hapa sasa nilianza kumuelewa Mungu na kazi zake. Mpaka inafika jioni mume wangu amenifuata hospitali, alinikuta nikiwa nasikiliza hayo mafundisho. Akaniuliza kwanza, tangu lini mke wangu? Nilimtazama nikitabasamu huku moyoni mwangu nikiona aibu sana. Nikamwambia mume wangu, nisamee sana mume wangu. Nisamee sana, nimekukosea mno. Haya maneno nilikuwa namaanisha msikilizaji. Lakini namna ya kumwambia mume wangu ndo nilikuwa sina. Nilikuwa sina kabisa hiyo namna. Nilimtazama na yeye akanitazama. Akaniuliza una maana gani mke wangu? Mbona hujawahi kunikosea? Nitabasamu nikamwambia ni wajibu wangu kukufanya umpende na kumjua Mungu vizuri. Tazama nimekuwa mke mbaya sana. Sijakukumbusha kuhusu Mungu muda mrefu sana. Hata kanisani tu nimeshindwa kwenda. Sasa utasemaje mimi ni mke mzuri mume wangu? Mume wangu alitabasamu na kuniambia mke wangu, wewe bado ni mke mzuri sana kwangu. Nakupenda sana. Na nikwambie tu kwamba niko tayari kujifunza kutoka kwako. Na kama hujui basi tutafundishana wote. Nitabasamu nikamwambia mimi nina mume mzuri sana. Mume wangu ananipenda sana. Basi kwenye ratiba yetu nyumbani tutaongeza na hii ya kujifunza zaidi kuhusu Mungu. Na tutaenda ibadani kila Jumapili. Mume wangu alitabasamu. Akaniambia na uniombe sadaka kila Jumapili mke wangu. Nitabasamu nikamwambia na tutoe zaka tusali na jumuiya. Mume wangu akaniambia umezungumza kama mama leo unajua. Mamangu anapenda sana kusali jumuiya. Yaani mpaka namkumbuka. Nikamwambia unajua hata mimi. Tukiwa tunaenda nyumbani tumpitie basi. Akaniambia ndio maana nakupenda sana. Una maumivu lakini bado unamjali mama yangu. Nikamwambia tangu lini yule mama yako? Yule ni mama yangu. Na unajua ananipenda mimi sana kuliko wewe hapo. Mume wangu akaniambia hata mimi mkwe wangu ananipenda kuliko wewe. Nikamalizia nikamwambia na mnafanana mpaka akili. Tukatazamana na kucheka tu kwa sababu akili za mamangu kwa kweli tunajua wenyewe. Mume wangu alifanya taratibu zote za pale hospitali, lakini kabla ya kuondoka pale nilitamani nikutane na dokta wangu tena. Basi mume wangu alinishikilia, akabeba na vitu vyangu mkono mwingine. Wakati tunatoka nikamwomba mume wangu anipitishe kwa ule mama. Mume wangu akawa mbishi. Tulipita ofisini kwa ule mama. Wakati tunafika tu na yeye ndo alikuwa anataka kutoka. Aliponiona tu alinitazama. Akasema Pamela jamani, ndo unaondoka hivyo? Nikamsogelea. Wakati huo mume wangu alikuwa amesimama mbali kidogo na mimi. Nilimshika mkono yule mama nikageuka kumtazama mume wangu. Mume wangu alitabasamu tu. Na mimi nikamtazama yule mama. Nikamwambia Mungu akubariki sana mama. Nimejifunza mengi sana na kuelewa mengi sana. Kwenye idadi ya watoto wako tafadhali naomba niongeze na mimi. Huyu mama alitabasamu. Akasema mbona zamani sana hilo. Aya nikumbatie, nikumbatie na kuomba. Nilimkumbatia kwa upendo sana. Naagana naye mpaka roho inaniuma kwa sababu natamani awe karibu yangu muda mwingi kwa sababu ana upendo sana na mimi. Huyu mama alinong'oneza, akaniambia piga magoti sana kwa ajili ya ndoa yako. Ipambanie kwa vyovyote vile. Nilitabasamu tu na kumwacha. Nikarudi kwa mume wangu. Nikageuka kumtazama tena huyu mama jamani. Kwa kweli nilikuwa sijachoka kabisa kuwa naye. Alikuwa ananiaga kwa mkono huku anatabasamu pana sana usoni kwake. Mume wangu alinitazama. Akaniuliza mnafahamiana kabla, si ndio? Nikamwambia ndio mume wangu, nafahamiana naye ndio maana nikampigia yeye nilipokuwa naumwa. Akaniambia anaonekana ni mtu mzuri sana. Nikamwambia tena sikuwa najua mume wangu. Yeye ndo amenipa nguvu ya kumtafuta Mungu. Akaniambia vizuri sana mke wangu. Uzuri mke wangu sijawahi kuona unahangaika na marafiki wa ajabu ajabu. Hao ndo watu ambao unatakiwa kujifunza kwao, kwa sababu wao makosa yao hawataki na sisi tuyafanye. Ila sasa hivi mtu kosa lake anakwambia hili mbona kawaida, halina madhara kabisa, wala sio dhambi, wewe fanya tu. Nikacheka tu. Mume wangu akaniambia hicho ni kizazi cha Instagram. Basi tuliendelea kupiga stori za hapa na pale tukiwa tunaondoka pale hospitalini. Na tulivyofika nje, siku hii mume wangu alikuwa amekuja na gari yangu. Nikafurahi sana. Nikasema kumbe ushaitengeneza. Akaniambia nitaanzaje kuacha gari ya mke wangu likiwa bovu. Nikamwambia ndo maana nakupenda mume wangu mzuri.
Basi bwana, tukaingia zetu kwenye gari. Wakati naingia kwenye gari, mbele nikamwona mtu kama Pankra. Lakini alipojua kwamba nimemuona aliondoka lile eneo. Nijikuta nasimama bila kujizuia kwa sababu naona kama ni mtu ambaye ananifuatilia sana. Mume wangu akaniuliza, "Unatazama kitu gani mke wangu?" Nikamwangalia mume wangu nikamwambia kuna mtu ofisini nimemfananisha. Sasa nikahisi labda anakuja kuniona lakini sioni tena ameenda wapi. Mume wangu akaniambia tuondoke, watakuja nyumbani wakikukosa hapa. Nikamwambia hata hivyo pengine sio yeye, maana macho hayaoni vizuri. Mume wangu akacheka. Akaniambia macho makubwa lakini hayaoni vizuri. Basi tukacheka na kuingia ndani ya gari. Safari yetu ilikuwa ni kuelekea katika hospitali ambapo mama amelazwa. Tulifanikiwa kufika na mume wangu alifanya utaratibu wa kuzungumza na dokta wa mama. Tukaruhusiwa kumuona mama. Basi mimi na mume wangu tuliingia pamoja na kuketi karibu na mama. Nilipomuona tu nilitabasamu kidogo. Nikatazama pale kitandani. Na nikamwambia mume wangu, unaonaje utaratibu ufanyike walau sasa tufike hapa mara kwa mara, kwa sababu unaona ndo yale yale tu mume wangu. Mume wangu alinitazama, akaniambia hata mimi sioni tofauti mke wangu. Hivi mke wangu unavyomtazama mama kuna siku ataamka kweli? Nikamwambia ina maana uamini kwamba Mungu bado anafanya miujiza? Akaniambia namuamini sana Mungu mke wangu. Ni kwa sababu ya Mungu ndo maana mama anaishi mpaka leo. Lakini mambo tayari yananichanganya sana. Nachanganyikiwa sana mke wangu. Nachoka najikaza tu. Niliamua kuinuka pale nilipokuwa nimeketi karibu na mama, nikichezea mikono ya mama. Nikamkumbatia huyu mama kwa upendo sana. Akaniambia nashukuru sana mke wangu. Wewe ni zaidi ya mke kwenye maisha yangu. Nakupenda sana mke wangu. Na mimi kwa upole sana nikamjibu kwamba nashukuru kipenzi changu, na hii najua ni faida ya kupendana. Kabla mume wangu hajajibu msikilizaji, pale pale tukasikia mama mgonjwa akikohoa. Mimi na mume wangu tulishtuka sana. Mimi nilimtazama mume wangu huku nikisema kwa kutokuamini, amekohoa? Mungu wangu. Mume wangu, mama kakohoa. Haraka nilipiga magoti nikashika mikono yake. Wakati huo mume wangu tayari ameshakimbia nje ya chumba cha mama na kwenda kumuita dokta. Mimi nikiwa na mama tu pale niliona vidole vinacheza. Alafu kidogo akafumbua macho yake. Alikuwa anaonekana amechoka sana. Nilikuwa naita tu, mama, mama amka, mama, unataka chakula mama, amka mama. Dokta na mume wangu walirudi mbio pale. Mimi nikawa nimeinuka pale chini kwa tabu sana na kujaribu kumuelezea dokta vile mama alikuwa. Dokta alikuwa anamtazama mama, akatugeukia sisi, akatuambia samahani, mnaweza kunisubiri nje ya chumba tu. Nilimtazama mume wangu kwa huruma sana, akanishika mkono na taratibu tulianza kutoka nje huku tukiwa na hamu ya kutaka kujua mama anaendeleaje. Tukiwa nje, kwa kuwa na mimi hali yangu haikuwa nzuri, lakini bado mume wangu hakuwa amechoka kuniweka sawa. Alinilaza miguuni kwake kwa upendo, huku yeye akiwa anaonekana kutaka kulia sana. Nilikuwa nafarijika sana, walau ninaye mume, licha ya yote ananipenda sana. Ndio maana napambana sana kuhakikisha mume wangu anatabasamu muda wote. Baada ya muda dokta alitoka. Mume wangu aliinuka pale na kunishika mkono mpaka kwa dokta. Huyu dokta alisema akitabasamu, hali ya mama ni nzuri, msiwe na hofu. Maendeleo yake ni makubwa sana. Tuendelee kuwa na subra na kumwombea. Ni mama ambaye anapambana sana. Siku yoyote tuzidi kumwombea, mama ataamka. Nilitabasamu nikamuuliza dokta, ina maana mama ataamka kweli? Dokta aliitikia kwa kichwa. Kiukweli kabisa mimi na mume wangu tulifurahi sana. Mpaka nilimsikia mume wangu anasema kwamba asante sana Mungu, asante sana Mungu wangu, asante sana Mungu. Alimshukuru sana Mungu. Tulimkumbatia kwa furaha sana huku mume wangu akisema, naisubiri sana kwa hamu siku ambayo mamangu ataamka. Sijui itakuwaje. Nikasema Mungu ni mwema sana na ni mwaminifu, mume wangu ataamka tu. Mume wangu akaniambia nashukuru sana kwa kunivumilia mke wangu, na wakati wote tupo tunahangaika na mama. Nakumbuka kwamba kuna wakati nilikuwa na hasira sana. Kuna wakati nilikuwa na moods za hapa na pale, lakini tangu mwanzo upo na mama yangu. Nisamee sana mke wangu. Maana kila muda nilikuwa nalia mama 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 mama, kama vile mi peke yangu ni mwenye mama, lakini bado ulinielewa. Ninakupenda na mambo mengi sana. Nitakutunza milele mke wangu.
Daima moyo wangu unajisikia vibaya sana kusikia maneno mazuri kama haya, wakati nafahamu fika kwamba mimi sitokuwa tena na furaha kama mume wangu akijua nilichokifanya. Nikamtazama usoni nikatabasamu. Nikamwambia mama yangu ni mama yako. Unaipenda sana familia yangu. Na wewe ndio umenifundisha mimi kuhusu upendo. Nakupenda sana mume wangu. Na watu wako wote ni jukumu langu mimi kama mke. Mume wangu akafurahi sana. Mume wangu akiwa na furaha sana alinichukua na kuanza kurudi nyumbani. Hakika mume wangu alifurahi. Walau ile huzuni ya kupoteza mtoto haikuonekana sana. Baada ya kufika nyumbani, ile naingia tu kwenye nyumba yangu. Siamini kama ni mimi nimerudi tena nyumbani. Mume wangu alikuwa ananitazama tu. Ananiambia karibu sana mke wangu. Nilikuwa nashangaa tu huku na kule, huku nikitamani kulia. Unajua nilikuwa naona ujinga wangu kabisa ulikuwa unanipeleka kaburini. Kurudi kwangu ni ndoto. Mume wangu pengine alikuwa anafikiria labda mimi naumia kupoteza mtoto. Nakumbuka aliniambia mke wangu, ondoa shaka, wakati ujao tutarudi nyumbani na mtoto. Aliposema hivyo roho yangu iliniuma sana, yaani mpaka machozi yalinitoka. Akanikumbatia kwa upendo sana. Laiti kama angejua kwamba nimetoa makusudi kabisa kwa sababu sijui nini ambacho ningekifanya. Tena nimetoa kwa sababu sijui baba ni nani kati ya mume wangu na Pancras. Sijui ingekuwaje. Lakini niliingia chumbani nikiwa na mume wangu. Kisha nikamwambia mume wangu nahitaji kupumzika kwa sababu nimechoka sana. Mume wangu wala hakuwa na hiana. Alinipisha na mimi nilipanda kitandani. Kiukweli nilikuwa nimechoka sana. Kwa hiyo nilipata usingizi mzuri sana. Nililala kwa muda mrefu sana. Nilipoamka nilijisikia kuchoka sana. Nikainuka na kuingia zangu bafuni. Huko nikaoga vizuri na nikajiweka sawa kabisa. Hata mwili nikausikia ukiwa vizuri. Nikatoka mpaka sebuleni. Nilikuta mume wangu amepika tayari. Tena alikuwa amenipikia chakula ambacho nakipenda. Nilikuwa natabasamu tu. Mume wangu alinikaribisha chakula. Nikamwambia wewe ni mume wangu mzuri sana, nashukuru sana kwa kunipenda. Mister akanikalisha, kisha na yeye alikaa. Nilikuwa namfurahia sana mume wangu jamani. Msinichoke. Nilikuwa namfurahia sana mume wangu kwa sababu ni mwanaume ambaye hakuwahi kabisa kunipa nafasi hata niwaze kuwa ananichiti. Sikuwahi kabisa kuwaza hivyo. Mume wangu aliniandalia chakula vizuri kabisa na baada ya hapo tulianza kula. Wakati tunakula huku mume wangu akiniuliza kuhusu mamangu mzazi, simu yangu iliita. Nilitazama tu na sikuipokea kwa sababu najua anaipiga ni nani. Mume wangu aliniangalia usoni. Akaniuliza mbona hupokei mke wangu? Kwani kuna shida? Nilimtazama na kulazimisha tabasamu langu. Nikamwambia hapana. Si unajua tena watu wa kazini mume wangu, na mimi nimechoka sana leo. Akatabasamu tu mume wangu. Akaniambia labda uzime simu. Mbona bado nataka kuwasiliana na wewe? Nikatabasamu tu. Wakati nikiwa natabasamu na mume wangu pale ujumbe ukaingia. Taratibu nilivuta tena simu yangu na kutazama. Nilipoona mtuma ujumbe nilijua ni balaa. Alikuwa ni Pancras. Na ujumbe huu kwa kweli sikuupenda. Alikuwa ameniandikia Pamela, sijapenda ulivyofanya leo. Umenidhalilisha sana. Sijali kwa sababu nakupenda, lakini hii tabia itakugharimu. Nakuomba sana usinichokoze mpenzi wangu. Nilikuwa nasoma ile message huku nikijifanya na tabasamu. Lakini kiukweli kabisa nilikuwa nachukia sana. Nikasoma tena ule ujumbe. Pamela, sijapenda ulivyofanya leo. Umenidhalilisha sana. Sijali kwa sababu nakupenda, lakini hii tabia itakugharimu sana. Naomba sana usinichokoze mpenzi wangu. Nishusha pumzi huku moyoni nikisema nikifanikiwa kuacha kazi, nitamblock vizuri sana huyu jamaa kwa sababu ana mwili mdogo mdogo sana. Mume wangu yeye alikuwa anafurahia tu. Hata hawazi kuhusu simu yangu. Zaidi mume wangu alikuwa ananiambia tu kula, kula mama. Nimepika kwa ajili yako wewe tu. Ni wewe tu nimetaka ule vizuri. Mimi natabasamu tu kwa sababu mume wangu ananijali sana. Muda wa kulala ulifika. Tulienda zetu kulala. Wakati nimekumbatiwa pale kitandani na mume wangu, hisia zangu zote nilikuwa namwaza Pancras. Nilikuwa nakumbuka tu ule usiku. Nikaanza kuwaza tena jamani. Au nifanye vile ambavyo anataka, nimpe tena akae mbali na mimi, kwa sababu nachoka sana na vitisho vyake. Lakini kwa nini naogopa?
Kwani akija kumwambia mume wangu na mimi nikabishe itakuwaje? Kweli nina hamu sana na sio na mume wangu. Nitapambana na hizi hamu. Nitapambana sana na hizi hamu, nataka ziwe juu ya mume wangu, sio juu yake tena. Nakwambia jamani, nilikaa pale kitandani nikajikuta napata nguvu ya kuomba Mungu na kutubu kwa dhambi ambazo nilikuwa nimezifanya. Nilikuwa nasali nikisema, shetani, sikutaki kwenye maisha yangu. Mwili wangu ni mwili wa Mungu na mambo nitakayoyafanya kwenye mwili huu ni utukufu wa Mungu. Mungu nisaidie nimpende mume wangu, nisaidie nimheshimu, nisaidie nijiheshimu. Ninakataa uzinzi, siutaki uzinzi ndani ya nyumba yangu. Nyumba yangu ni kwa ajili ya kukusifu wewe. Ninamkataa shetani na uzinzi wake. Roho ya uzinzi toka kwenye nyumba hii. Roho chafu toka. Mungu simama na mimi. Rudisha amani yangu Mungu wangu na kuomba. Baba, naomba rudisha amani na furaha ya ndoa yangu. Rudisha maisha yangu yalipopotelea na dhambi. Nikinge na dhambi ya uzinzi Mungu wangu. Nakataa uzinzi. Basi bwana, nilishindwa kuendelea kusali baada ya hapo. Nikabaki namtazama mume wangu. Nikasema, Mungu, nimekosa nini mimi? Naomba amani na furaha. Nimpende mume wangu kuliko kawaida. Wakati nazungumza na mume wangu pale uliingia ujumbe. Ujumbe ulitoka kwa Pancras. Msikilizaji, hakuna kitu ambacho nakijutia mpaka leo ninavyosimulia hii story kama kumfahamu huyu mwanaume anayeitwa Pancras. Hana aibu. Anajikuta kama yeye ni mume wangu. Maana anavyotuma ujumbe kama yeye ndo ananimiliki mimi. Huu ujumbe mimi nitausema kwa lugha rahisi tu. Nimemiss kufanya mapenzi na wewe. Unajua Pamela wangu, una ua zuri sana, alafu ni tamu mno. Huwa nikiingia kwa hiyo bustani na pagawa. Sitamani kuchomoa mche wangu. Ni kama niendelee kukutwanga tu pasipo kuchoka. Nakupenda sana. Kama hapa nawaza ningekuwa nakutwanga tu mpaka basi. Tena kwa mahaba yote, nakupenda sana. Msikilizaji, mimi hapo sasa nimejitahidi sana kuweka maneno rahisi. Lakini kiufupi huu ujumbe haukuja hivyo. Ulikuja na maneno vile vile bila ya tafsida. Yaani bila tafsida. Sijui unanielewa. Ujumbe kaandika yeye, lakini aibu naona mimi msomaji. Haraka niliufuta. Nilikuwa natetemeka sana mimi. Nimetoka kumwomba Mungu alafu nakutana na hivyo. Vipi mume wangu ndo anakutana na ujumbe kama huu? Hapa ndo wazo la kuacha kazi lilishika nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu. Nilijikuta nawaza kuacha kazi haraka haraka kwa sababu niliona mazoea yanazidi. Na msikilizaji, kwa leo sina la ziada mpaka hapa. Huu ni mwisho wa sehemu ya tatu. Tukutane tena katika sehemu ya nne kujua hatima ya dada yetu Pamela ilikuwaje jamani, maana vita yake sasa ni kubwa sana kwenye ndoa yake dhidi ya huyu kijana Pancras.